Amezidi kutetea mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya juu akisisitiza jinsi unavyozingatia viwango tofauti vya mazingira magumu ya wanafunzi. Uainishaji huo umezua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, wengine wakisema kuwa haujazingatia haki kwa wanafunzi. Na kama mwanahabari wetu Mike Kagongo anavyoarifu ni kwamba kiongozi wa taifa amesema serikali yake iliamua kuwasaidia wanafunzi kutoka familia zenye kipato cha chini ambao aliamini wanapaswa kupigwa jeki na serikali.
Hali ya sintofahamu imezuka miongoni mwa Wakenya kuhusu mfumo mpya wa ufadhili wa elimu ya vyuo vikuu na taasisi za kiufundi, huku kukiwa na maswali kuhusu jinsi viwango vitano vilivyopendekezwa hivi majuzi vingesaidia masomo ya wanafunzi. Akizungumza katika chuo kikuu cha Baraton katika kaunti ya Nandi mapema hii leo, Rais William Ruto amesema kuwa taifa linahitaji ufadhili ambao unawapa wanafunzi kipaumbele zaidi ya vyuo vikuu.
A funding model that recognizes that there are children from vulnerable families.
Mpango mpya wa ufadhili umegawanywa katika viwango vitano kulingana na kiwango cha mapato ya familia. Ustahiki wa mwanafunzi yeyote kupata ufadhili wa masomo unabainishwa na kiasi alichowasilisha kama mapato ya familia yake wakati wa kutuma maombi. Kiongozi wa taifa amesisitiza kwamba mfumo mpya wa ufadhili hautamzuia mwanafunzi yeyote kupokea ufadhili wa masomo.
In this new model, we are increasing scholarship and loan for students from vulnerable families from 80% to 95%. I am persuaded that it is the right thing to do.
The government has just opened another mega corruption scheme where poor students will be asked for bribes in order to get full scholarships. There will also be tribalism, nepotism, and cronyism in determining who gets full scholarships and who don't.
Kupitia mikopo na ufadhili wa masomo, mfumo huo unapaniwa kusaidia wanafunzi wa vyuo vikuu vya umma pamoja na vyuo vya kiufundi. Waziri wa Elimu Julius Ogamba mnamo Ijumaa alitangaza kwamba wanafunzi wanaweza kuwasilisha rufaa kupitia tovuti ya elimu ya juu iwapo hawajaridhishwa na viwango walivyopewa. Mike Kaguongo, TV47, Nairobi.